فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, je, ni hasara ipi anayoipata mwanamke ambaye anaonyesha nywele zake kwa mujibu wa sheria ya Allah tabaraka wa taala? Jawabu, bila shaka mwanamke anayeonyesha nywele zake kwa wanaume waliokuwa si mahram zake, huyo anakhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hilo ni kosa, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwamuru mwanamke anapotoka nje au anapokuwa mbele ya wanaume waliokuwa si mahram zake, basi ajistiri mwili wake mzima isipokuwa uso na viganja, kama alivyosema Subhanahu wa Ta'ala, wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, wala sioneshe mapambo yao isipokuwa yale ambayo yanadhihiri. Na wengi katika maulama wa tafsiri wamesema hapa inakusudiwa uso na viganja, kwa sababu ndo havina budi kuonekana, ndivyo vilivyoruhusiwa kutofunikwa katika mwili wa mwanamke. Na hivi ikiwa havina mapambo, kama vina mapambo basi pia inabidi vistiriwe. Kwa hiyo yule ambaye anaonyesha mpaka nywele zake, bila shaka kenda kinyume na amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia amesema katika aya hiyo hiyo, waliyadhribna bikhumurihinna ala juyubihinna, na wapige shungi zao, yani mtandio wanaojifunika kichwani, zifunike mpaka vifua vyao. Kwa hivyo wafunike vichwa vyao, wafunike vile vile shingo zao mpaka vifuani. Hivyo ndivyo anavyoamuru Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, na bila shaka amri ya Mwenyezi Mungu haina budi itekelezwe. Mwenye kuikhalif basi anaingia katika maasi ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na bila shaka huyo atakuwa katika mwisho mbaya kama hakutubia kwa Mwenyezi Mungu akaacha kosa hilo. Imekuja vile vile katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kutakuwa na wanawake mwisho wa dunia, yani zama za mwisho za dunia, ambayo watakuwa wamevaa lakini hawajistiri. Aliposema sallallahu alaihi wasallam, namna mbili za watu wa motoni sijaziona bado, kwa maana watakuja mwisho wa wakati katika dunia. Katika hao namna ya pili ni nisaun kasiyatun ariyatun, wanawake ambao wamevaa lakini wako utupu, kwa maana wamevaa nguo ambazo haziwastiri. Akasema vile vile sallallahu alaihi wasallam, ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila, vichwa vyao ni kama manundu ya ngamia yaliyoinama, kwa maana namna wanavyosuka nywele zao na kuzisimamisha zikavimba na zikainama kama manundu ya ngamia yaliyoinama. Kisha akasema sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulna aljanna, hawataingia peponi, wala yajidna rihaha, wala hataipata harufu yake. Wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, hali ya kuwa harufu yake hupatikana masafa ya mbali kabisa. Kwa hivyo wao watakuwa mbali na pepo, hawatapata hata harufu yake, na hiyo ni hasara kubwa ndugu Waislamu. Kwa hivyo ikiwa mwanamke atakuwa hajistiri, atakuwa bila shaka anajiingiza katika hawa wanawake waliopata tishio hili kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nalo ni kwamba watakuwa hawaingii peponi wala hawatapata harufu yake. Mwenyezi Mungu atulinde. Kwa hivyo bila shaka wanawake waliokuwa hawajistiri kikamilifu wajue kwamba wanajitia katika tishio hili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maneno yake hayabadiliki. Kwa hivyo wakimbilie katika toba na wajistiri kama alivyoamuru Subhanahu wa Ta'ala, ili waweze kujiokoa nafsi zao na adhabu ya Mwenyezi Mungu, na adhabu ya Mwenyezi Mungu haivumiliki. Wallahu almuwaffiq wa huwa a'lam wa ahkam.